Wakazi wa kata ya Nyarugusu wilayani Geita wameomba kushughulikiwa haraka kwa taarifa ambazo wamekuwa wakizitoa katika kituo kidogo cha polisi cha Nyarugusu pindi panapotokea matukio ya uhalifu. Wakazi hao wametoa ombi hilo baada ya kutokea kwa tukio la uhalifu katika nyumba ya mfanyabiashara Majaba Masanja, ambapo pia katika tukio hilo mfanyabiashara huyo ameibiwa madini ya dhahabu yenye uzito wa zaidi ya gramu 800 na fedha taslim. Nazareth Ndekia na taarifa zaidi kutoka Geita.
Ni wananchi wa kata ya Nyarugusu wakiwa wamejikusanya nje ya nyumba ya mfanyabiashara Majaba Masanja wakiwa na nyuso za hasira baada ya kutoa taarifa za matukio mbalimbali ya uhalifu kutokea mara kwa mara katika eneo hilo kwa askari wa kituo cha polisi cha kata hiyo. Na hapa baadhi ya wananchi wakapaza kilio chao kwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya ya Geita ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Herman Kapufi.
Nyumba za Madu na wakati White anakaaka hapa, kwa nini wakaenda kule afu wakaja kukaa juu? Niliwakuta hapa kipindi watatoka wale wajambazi, nikaingia mimi hapa nikawakuta, si ni wa askari, nikawauliza mbona wakina baba wameingia saa 7 hawa watu mlikuwa wapi? Kwa kweli mama, tulienda kwingine, kumbe tukapotea, tukaja kukaa hapo juu. Au wangekuwa kwenye dhahabu, wanaitwa kwenye dhahabu hao masikia, wangechelewa kufika.
Ndio kama sisi wananchi wako, jambo kubwa sana ambalo limetuumiza sisi, baada ya ile simu kuipiga kuja kwako, ile simu iliyotumia kuwasiliana na wewe ikaja taarifa tena kwa simu nyingine, tunaambiwa kwamba endeleeni kuwapigia simu hao hao.
Diwani wa kata ya Nyarugusu Swalehe Juma na mwenyekiti wa kijiji cha Nyarugusu Amos Yunde wanazungumzia changamoto ya ulinzi wanayoipata katika eneo hilo.
Bila kuumunya maneno, kwa mujibu wa maswali mengi ambayo umeshauliza hapa na kwa mujibu wa matukio mengi ambayo pengine hayakuripotiwa kule wilayani, yanatokea, yanaachwa kuwa bubu, yanaendelea kufuga vibaka ambao baadaye watakuwa ni majambazi wa kutumia silaha. Sasa niseme tu wazi kwamba kwa mtindo huu tayari mkuu wa kituo atakuwa ameshindwa kukilea kituo hichi.
Kuna tukio jingine ambao Wanjembe wamejifanya hivi juzi kati, wamejifanya kwamba wao ni walinzi wa patrol, lakini kumbe ni majambazi. Wamevamia hapo, wakampiga na mdau mmoja anaitwa Leonard pale akaenda kumvamia. Lakini kabla Leonard hajavamiwa, wadau wa pale wafanyabiashara wakawakamata wale walinzi ambao walikuwa wamepigwa pale, wakawapeleka polisi. Walipofika pale polisi wakapewa siri. Polisi akarudisha mlango kwamba usiku umeingia. Kwa hiyo hasira hizi sio za leo, hasira hizi ni za siku nyingi, kwa sababu hapa kuna tatizo hilo.
Na ndipo mkuu wa wilaya ya Geita Herman Kapufi akatoa maagizo.
PC wapange watu wako, uchekeche katika watu wako ambao ni waadilifu, ututafutie mkuu wa kituo, ututafutie na askari. Hiki kituo ni kikubwa, kinahitaji ulinzi, kinahitaji wafanyabiashara ambao kodi zake zinasaidia kujenga zahanati, shule na kadhalika, ili watu waweze kuwa na amani. Kwa hiyo utaanza maandalizi, RPC utaanza maandalizi leo na kesho, kwa maana kwamba siku ya Alhamisi asubuhi, nataka nije hapa niwakute askari wapya na mkuu wa kituo mpya.
Waliojeruhiwa katika uvamizi huo ni wake zake wawili mfanyabiashara huyo wa madini, ambapo mfanyabiashara mwenyewe hakuwepo nyumbani kwake wakati tukio hilo lilipotokea. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.